Chama cha ACT Wazalendo kupitia waziri kivuli wa sekta ya nishati Isiaka Rashid Mchinjita amesema kuwa kutokana na uhaba wa dola nchini tokea mwezi wa tatu imesababishwa pia uwepo wa uhaba mafuta, hivyo serikali iendelee na jitihada za kupambana na changamoto hizo.
Karibuni tumekuwa tukifuatilia kwa karibu zaidi juu ya hali ya upatikanaji wa mafuta nchini na utafiti wetu umebaini kuwepo kwa changamoto ya upatikanaji wa mafuta katika hifadhi ya mafuta bandarini Dar es Salaam. Changamoto ya upatikanaji wa mafuta imepelekea waagizaji wa mafuta hususani waagizaji wadogo kuchelewa kupata mzigo kutoka bohari za bandari ya Dar es Salaam, ambapo awali ilikuwa inachukua siku moja kupata mzigo, lakini sasa inachukua siku 3 mpaka 4 ili kupata mzigo wa kupata mafuta. Na jambo hili limepelekea uhaba katika maeneo mengi. Hivi tunavyozungumza maeneo ya Lindi na hasa kwenye baadhi ya wilaya zake kama wilaya ya Liwale, wilaya ya Kilwa, kuna uhaba mkubwa sana wa mafuta na vituo vingi havina mafuta. Na katika bandari ya Mtwara ambapo watu wengi wa kusini walikuwa wanachukua Mtwara, hakuna mafuta kabisa. Kwa hiyo waagizaji wa mafuta kutoka kusini wote wanalazimika kuyafuata bandarini Dar es Salaam, na hii imepelekea kuwa na shida kubwa sana na foleni kubwa ya kupata mafuta pale bandarini. Aidha, jambo lililotupa wasiwasi zaidi kutokana na taarifa za uhakika tulizopata kuhusu hifadhi ya mafuta yaliyopo hivi sasa. Mpaka siku ya Ijumaa iliyopita tulikuwa na mafuta nchini yanayotosha kwa siku 8 tu, kwa maana ya mafuta petroli na diesel siku 9. Sasa na hii ilikuwa inaonesha pia kule kufeli kwa mfumo wetu wa uagizaji wa mafuta, kwa sababu tulipoanzisha ile sheria iliyoanzisha mfumo wa uagizaji wa mafuta kwa pamoja, ni bulk procurement system, ilikuwa inataka tuwe tunaagiza mafuta kwa kipindi cha miezi miwili kabla. Yaani ndio maana nikasema reference yetu kule mwanzo wakati tunafanya uchambuzi wa mwanzo, mafuta ya sasa yalipaswa kuwa ni mafuta yaliyoagizwa mwezi Juni. Lakini kwa sababu ya kukosekana kwa dola tumekuwa na shida kubwa sana. Na nataka ni strict kwenye hili eneo kwa sababu katika uchambuzi wetu wa mwanzo hatukuonesha vizuri sana juu ya impact ya kutokuwepo dola nchini. Mtakumbuka waziri wetu wa fedha mara kadhaa amewahi kutamka bungeni na kusimama hadharani na kueleza kuwa tunayo akiba ya kutosha ya dola katika nchi yetu ya kufanya manunuzi kati ya miezi 3 mpaka 4 katika nyakati tofauti. Lakini ukweli ni kwamba waagizaji wa mafuta nchini wameanza kupata shida ya kuwa na dola za kuagiza mafuta kuanzia mwezi Machi mwaka huu. Na ule mkusanyiko wa kiwango cha dola ambazo zilikuwa zinatakiwa zikusanywe mpaka kufikia sasa ni karibu dola milioni 700 waagizaji wetu walihitaji kuwa nazo ili waweze kuagiza mafuta kwa kiwango kinachotakiwa. Baada ya hapo kilichotokea ni nini baada ya dola kukosekana? Kilichotokea ni waagizaji wetu kuagiza mafuta chini ya kiwango cha mahitaji. Na baada ya kuagiza chini ya kiwango cha mahitaji, hivi sasa tunapozungumza mafuta tunayotumia ni ya mwezi Agosti. Yaani haya mafuta tunasema yalibaki ya siku 8, siku 9 ni yale yaliyoagizwa current. Kwa hiyo tunapata wasiwasi mkubwa kwamba katika kipindi kijacho cha wiki moja mpaka 2 kutoka sasa tunaweza kujikuta hatuna mafuta kabisa, kwa sababu sasa tunategemea mafuta yanayokuja na sio mafuta yaliyoko hapa nchini.
Kwa upande mwingine, Isiaka Mchinjita ameshauri serikali kupunguza matumizi ya mafuta ya petroli na dizeli kwa kutumia nishati mbadala ya gesi asilia.
ACT Wazalendo tunaitaka serikali sasa ichukue hatua zifuatazo kuhakikisha inakabiliana na changamoto za upatikanaji wa mafuta nchini. Mosi, tunaona ni wakati sasa serikali kuweka msisitizo wa kupunguza matumizi ya mafuta ya petroli na dizeli kwa kutumia nishati mbadala ya gesi asilia. Hii inawezekana na kwa kuchukua hatua kadhaa. Tunapendekeza serikali iachane na kuendelea kutegemea gesi na kuendelea kutegemea dizeli na petroli kwenye kuendesha magari yake, vyombo vyake vya usafiri, na badala yake ihamie kwenye gesi ambayo tayari tumeshagundua na tumefanya uwekezaji mkubwa, na hivi tunavyosema tunalipa fedha za mkopo zaidi ya trilioni 2, mkopo wa fedha ambazo tulitandika bomba kutoka Mtwara kuleta gesi Dar es Salaam, na wakati huo bomba hilo la gesi, kiwango cha gesi tunachotumia ni chini ya 10% ya uwezo wa hilo bomba ambalo linasafirisha gesi. Na kwa nini iko hivi? Kwa sababu kwanza hatujafanya uwekezaji mkubwa kwenye umeme ambao ilitarajiwa tutatumia gesi kuzalishia umeme, kwa hiyo tunatumia gesi ndogo zaidi.
Lakini pili, baada ya kuwa tunatumia gesi kwa kiwango kidogo kwenye kuzalisha umeme, hatujaendelea kwenye matumizi mengine. So tunadhani mambo yafuatayo yakifanyika yanaweza kutoa hapa tulipo na tukaachana na utegemezi wa mafuta peke yake. Kwanza, magari yote ya serikali yaanze kutumia gesi asilia CNG, na sisi pendekezo letu ni kuwa bohari zote za serikali zifungwe mitambo ya kujazia gesi asilia. Hii itatusaidia kwanza kutokuwa tegemezi kwenye dola na kuwa tunaanza sasa kujitegemea wenyewe, lakini pia itapunguza matumizi ya fedha tunazotumia kwenye mafuta.
Akrim Kumbata, Mlimani TV, elimu kwanza.